Mtazamaji, kama unavyofahamu tupo kwenye tetesi. Young Africans imehusishwa kutaka kumsajili mchezaji mshambuliaji huyo wa Simba Sports Club, namzungumzia Moses Phiri, Jenerali. Hizi tetesi kama zitakuwa zina ukweli, Young Africans watanufaika kwa kiasi gani na ujio wa Moses Phiri ambaye hivi sasa anaonekana hafanyi vizuri?
Kuna muda hapa wakati tunaongea issue Msuva, ulikuwa umerifaa hapa ukawa unasema kwamba Yanga wao kwa ligi kuu hii wako beta, kwa hiyo hawana changamoto sana. Kwa hiyo sasa unaposema unaenda kumchukua Moses Phiri, Moses Phiri na Simba yake wanashiriki klabu bingwa. Kwa hiyo Moses Phiri anashiriki klabu bingwa na klabu yake, wewe unamchukua unamleta Yanga, means huyu anacheza kwenye ligi tu, achezi uwezo kumkuta kwenye klabu bingwa. Hizo mechi zako na Belouizdad na nini, una shida ya striker, uwezo kumtumia. Kwa hiyo mimi sioni umaana sana wa Yanga kusema wamsajili, japokuwa ni mchezaji ambaye ukiwekewa dirishani sio kumkosa, kwa sababu yani ukiona dirisha limefunguliwa na kuna nafasi ya kumchukua mtu kama yule, sio mchezaji wa kumkosa, lazima umpambanie. Ila kama atakuja kuwapambania kwa ligi kuu, sawa, kama wataongeza nguvu tu kwa ajili ya ligi kuu kuendelea kudominate, wachukue wakiwa na pointi nyingi mapema, ni sawa, ila yule ilibidi wangemchukua mapema ili kwa ajili ya kuwasaidia kimataifa. Moses Phiri ni mchezaji ambaye Yanga wanakosa striker. Kama ukimchukua Musonda, Mzize, yule jamaa anakuja kuanza mbele yao.
Yaani ni bora. Yaani watu wananiambia Moses Phiri ni bora kuliko Musonda na Mzize.
Ni top finisher jamaa. Jamaa ni top finisher.
Ngoja kwanza tuliweke hili wazi. Watakuwa Moses Phiri ni bora kuliko Musonda na Mzize.
Mara kumi Moses Phiri. Top finisher jamaa. Top striker kuliko hao wawili unaowataja. Ni kitu ambacho Yanga wamekosa katika msimu huu. Na ndio maana unaona mechi kama zile za Al Ahly, za Belouizdad wanakosa mtu wa kuua. Mechi ile ya Medeama wanatoka 1-1, ile mechi wanakosa mtu wa kumaliza. Au kina Mzize, Musonda wanatengenezewa nafasi na kina Pacome Aziz Ki kukicha. Ila mwisho wa siku inabidi Pacome mwenyewe ndo aibebe timu. Kwa sababu gani? Hakuna striker mwenye quality ya kuweza kuamua mechi kuibeba timu kama ilivyo msimu uliopita kwa Fiston Mayele. Hebu just imagine yule Fiston Mayele anakuwa kwenye Yanga kama hii, unakuwa na huyo mtu kama Msuva, namba 9 kama Mayele. Wewe unadhani Yanga atakuwa? Watu wangeenda kumkutia huko nusu finali klabu bingwa. Point angekuwa anazichukua tu kama utani. Kwa hiyo
Kwa hiyo Moses Phiri kama hizi tetesi zitakamilika, kwa maana zitakuwa za kweli, na hata kama Moses Phiri hatawasaidia Young Africans msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, pengine mwakani akaweza kuwa na msaada mkubwa ndani ya ligi ya mabingwa Afrika. Huenda kama dili litakuwa dane, akawaweka benchi Musonda na Mzize pengine Moses Phiri.
Ni kweli lazima atawaweka, manake nje ya Moses Phiri kuna yule jamaa mmoja Mkameruni inasemekana na Yanga wanamtaka, anaitwa Leonel Ateba ambaye yuko kaitwa timu ya taifa ya Kameruni. Ujue sio kitu kidogo mchezaji wa ligi ya ndani aitwe kwenye timu ya taifa kama ya Kameruni. Ni naye ni top striker kule. Kama watafanikiwa kumpata yule au Moses Phiri, vyote ni sawa. Ila kama ukisema aje Moses Phiri sasa hivi wamtumia kwenye ligi, ni sawa, manake anaweza akatengeneza chemistry nzuri ya kuelekea msimu ujao.
Kitu gani kimemfanya Moses Phiri afeli kwenye Simba Sports Club? Maana amekuwa na msimu mzuri wakati anaingia magoli 10 nakumbuka, mpaka top scorer na magoli wakati anakuja Baleke. Sawa, anamkuta Moses Phiri na magoli yake 10. John Bocco alikuwa anakimbiza kimbiza pale, wakina Fiston Mayele wanachukua kiatu cha dhahabu. Moses Phiri alikuwa sikosei kama nafasi ya 3 ya 4 hivi na magoli yake 10.
Aliishia na magoli 10.
Kitu gani kimemfelisha Moses Phiri? Unaamini pengine akienda Young Africans hicho kitu hakitomsumbua, kwa sababu Simba yupo lakini bado hatuoni hayo makeke unayosifia.
Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Baba Yu. Sasa naye alinipa kauli kama hiyo kwamba Moses Phiri amefeli Simba, mimi nikamkatalia, nikamwambia hilo swala alipo. Yule jamaa anakosa nafasi ya kuaminiwa, ya kupangwa. Ila unaona atakapopangwa Moses Phiri lazima kuna upatikanaji wa chochote, aidha atoe assist au ashinde goli. Yule jamaa amekuja kuwasaidia mechi ya Simba. Simba ilikuwa OAI, mechi apoteze ile angusha alama mechi na Singida. Anaingia Moses Phiri anakuja kutoa assist goli, anakuja kupewa assist na huyu Miquissone wao, goli anashinda Moses Phiri. Dakika za mwisho Simba anaondoka na point 3. Moses Phiri msimu huu, hata msimu huu dakika anazoingia anafanya kitu, aidha atoe assist au afanye nini. Kwa hiyo kuniambia jamaa ameisha ni mimi tu, yani ninachoamini kwamba kuna vitu labda kwake pale na uongozi haviendi sawa, na hata baadhi ya watu wanaongea hivyo, kuna maneno chini chini. Ila ni mchezaji mzuri sana.
Hajafeli Simba, bado ana uwezo mkubwa.
Unasema anahitaji muda wa kuaminiwa na kupewa nafasi. Unadhani akipewa nafasi itabidi amweke mtu benchi pale ili yeye apate nafasi hiyo? Wewe unadhani anaweza akamweka Baleke benchi, Moses Phiri akaingia na akaleta matokeo kuliko Jean Baleke?
Kwa mimi Simba pale hakuna mtu kumweka Moses. Yaani kwa fair ile. Simba kuna namba 9 kumweka nje Moses Phiri. Kwa fair ile. Yani ability yake, ana uwezo kurudi nyuma kucheza kama namba 10, kucheza kama namba 9, yuko ndani ya box muda wote, ukimweka kama namba 9 anaweza kutokea pembeni. Hivyo vitu Baleke hayupo capable navyo. Ila Moses Phiri hatari. Mimi namkubali sana jamaa.
Kwa taarifa zilizopo za ndani kabisa ni kwamba Simba Sports Club wapo kwenye mazungumzo na Moses Phiri ya kutaka kumuongezea mkataba wake kwa sababu mkataba wake unaelekea mwishoni. Unadhani ikitokea Simba na Moses Phiri wakashindwana kwenye mazungumzo na Moses Phiri akaondoka Simba, Simba itakuwa imepoteza moja kati ya wachezaji muhimu sana?
Ni kweli. Yaani lazima watajutia hiyo, na kama ndo wakienda kwa wapinzani wao wanakuwa kama unauza silaha upande wa pili afu unabakia unauza bunduki upande wa pili unabakiwa na manati. Kwa hiyo unajua uwezo ukapambana nao wenzako unazidi kuongezea nguvu. Kwa hiyo lazima viongozi wapambane kumbakisha. Ile ni dhahabu ambayo iko pale. Labda kama wenyewe wanashindwa tu kuitumia kwa nini? Kwa hiyo wenzao wanavyotaka wanataka ili kuonyesha jinsi inavyotumika. Yanga ana shida wachezaji kama wale. Yani kwa hiyo inabidi uongozi ufanye kila juhudi kwa ajili ya kumbakisha jamaa yule.